Naam, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, bila shaka hujambo. Karibu kwa mara nyingine. Hii ni Zeluma TV. Kipindi hewani ni Maandiko Husema, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya wewe kujifunza mambo mengi kuhusiana na maandiko yanasemaje. Karibu sasa uweze kujiunga nasi kupitia simu yako mkononi ama TV yako janja. Ingia YouTube, tafuta Zeluma TV. Una nafasi pia ya kumshirikisha jirani yako kwa kubofya palipoandikwa share, ili kwa pamoja tuweze kubarikiwa. Niko na mwalimu hapa, mwalimu wa Biblia anaitwa Ayubu Samuel.
Yeah.
Mimi naitwa Zefania Lucas. Leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na Christmas. Msimu wa Christmas ndio huu hapa. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Za siku.
Njema sana.
Naona leo tunatamani kupagusia kuhusiana na Christmas, maana imekuwa ni sikukuu ama sherehe ambayo inafahamika ulimwenguni kote. Sidhani kama kuna mahali ambapo hapafahamiki kuhusiana na Krismasi.
Yeah, leo tunakwenda kuigusia Krismasi maana ni sikukuu ambayo inafahamika na inasherekewa na haiko mbali.
Sasa kabla hatujaanza kuichambua kiundani zaidi, natamani tuweze kuanza kuelewa Krismasi ni nini. Pengine tunapozungumzia Krismasi, japo wengi wanafahamu tu Krismasi, lakini pengine wewe unaweza ukawa na maelezo kuhusiana na Krismasi ni kwa kwaje.
Krismasi ni sikukuu. Ni sikukuu ambayo ina historia yake na lakini wengi wameijua kama sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Yani happy birthday ya Yesu. Sasa hii tutakwenda tukaliangalie.
Okay. Ndo ile tarehe 24, ni 25,
Ni tarehe 25 mwezi wa 12.
25 mwezi wa 12. Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Yeah.
Okay. Tuchambulie pengine ndani ya Biblia ina ndio iko hivyo.
Sasa tutakwenda tuitazame somo la leo linalohusiana na Krismasi, ya kwamba Krismasi ni nini na ilitoka wapi na mwelekeo wake ni upi sasa kwenye Ukristo. Sasa tuanze kwa fungu la Mathayo 15 fungu la 13. Mathayo 15 fungu la 13, neno la Mungu linasema katika ile fungu la 13, Biblia inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Pando ni kitu gani? Pando ni kitu gani? Ukienda Luka ile sura ya 8 na fungu la 5, Luka 8 fungu la 5 linakwenda kutueleza kwamba pando ni kitu gani. Fungu lake la 5 inasema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia. Pando ni tendo la kupanda. Unaposikia pando ni tendo la kupanda. Na nini kinapandwa? Ni mbegu. Kwa hiyo pando ni mbegu iliyopandwa. Kwa hiyo tunapozungumzia pando asilolipanda Baba litang'olewa. Kwa hiyo ni mbegu isiyopandwa na Baba itang'olewa. Sasa mbegu hii, mbegu ni kitu gani? Ukisoma lile fungu la 11 linaeleza kwamba alipokuwa akizungumzia mpanzi alipanda mbegu, alikuwa akimaanisha kitu gani? Anasema katika fungu la 11, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe, pando asilolipanda Baba ni mafundisho au neno lisilotokana na Baba ambaye ni Mungu mwenyewe. Anasema kwamba fundisho lisilotokana na Baba litang'olewa. Kwa hiyo ufafanuzi wa fungu ambalo tumeanza nalo ni kwamba fundisho asilolipanda Baba litang'olewa, likiwemo pia fundisho la Krismasi ambalo kwa mujibu wa maandiko matakatifu halionekani katika Biblia, na tunakuja kulichukulia huku juu kama desturi ya Wakristo, inachukuliwa kama desturi ya Wakristo, lakini halina mizizi katika Biblia.
Unataka kumaanisha Krismasi haimo ndani ya Biblia?
Ya, Krismasi haimo kabisa ndani ya Biblia. Ukichunguza Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho, Krismasi haipo.
Mbona Wakristo wengi wanaamini hivyo? Wao walitoa wapi hiki?
Kitu hiki kuna sehemu kilitoka.
Lazima kila kitu huwa kina chanzo chake. Kuna sehemu kilitoka, kama ambavyo tumeona ya kwamba Krismasi ni pando ambalo limepandwa katika Ukristo. Ni fundisho ambalo liliingia katika Ukristo ambalo liliingizwa. Halikuingia rasmi, liliingizwa. Nani aliliingiza?
Na kutoka
Wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake katika kile kisa cha magugu na ngano. Yesu aliwaambia kwamba anayepanda yale magugu ni shetani. Ngano zinapandwa na Mungu, lakini magugu anayeyapanda ni shetani. Kwa hiyo nani aliliingiza hili pando la fundisho la Krismasi? Ni Ibilisi mwenyewe, na akiwa na lengo. Na tutaona kwamba sikukuu ya Krismasi ni sikukuu ambayo imekuwa ikisherekewa hata kabla ya Yesu, na tutaiona imesherekewa katika mazingira gani. Fundisho la Krismasi halipo katika maandiko. Tunapaswa kujiuliza maswali ya msingi. Kwa nini? Kwa sababu tunaona leo linafundishwa sana na makanisa mengi yamekuwa yakisherehekea Krismasi, yamekuwa yakitangaza, yamekuwa na mikesha ya Krismasi. Wengine wamekuwa na maigizo ndani ya makanisa wakiigiza Yesu anazaliwa, kwa sababu inasadikika kwamba Krismasi ni siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Sasa je, kweli Yesu Kristo alizaliwa kwenye tarehe 25 mwezi wa 12? Maana ukiangalia kwa mujibu wa kitabu cha Luka ile sura ya pili, Biblia inasema ya kwamba malaika alikwenda kumuona Mariamu au kumtokezea Mariamu au kumpatia ujumbe, ulikuwa ni mwezi wa 6. Sasa inawezekanaje mwezi wa 12 mimba imekwisha kukamilika? Hilo ni kwamba ni swala ambalo halipo. Kwa hiyo Krismasi, tunapaswa kujiuliza maswali yafuatayo tunapozidi kusikiliza na watu wakizungumzia Krismasi, tujiulize maswali yafuatayo, mtazamaji, kwamba swala la kwanza, je, Yesu alituagiza tusherehekee Krismasi au siku yake ya kuzaliwa?
Sasa nadhani kabla hatujaenda huko kuna kitu natamani huku nyuma kwanza tukizungumzie.
Sasa
Umezungumzia kuhusiana na kwamba malaika alimtokezea Mariamu mwezi wa 6 na mwezi wa 12 kwa mujibu wa wanaodai kwamba Krismasi ni mwezi wa 12, ikiwa inamaanisha kwamba alizaliwa.
yeah. Yeah.
Kwamba ukipiga mwezi wa 6 mpaka wa 12 ni kama miezi 6, yani ni kitu ambacho kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Sasa Yesu si ni Mungu? Ama kwenye kuzaliwa kwa Yesu lazima azaliwe kama utaratibu wa mwanadamu? Kwani haiwezi ikatokea Mungu akaamua ifanyike jambo hata kwa mwezi mmoja, miezi miwili? Kwani na yeye tunamlinganisha kama mtu kwamba lazima atimize miezi 9?
Wafilipi 2 fungu la 5, Wafilipi 2 kuanzia fungu la 5, la 6 na la 7 linazungumzia Yesu kuvaa mwili wa kibinadamu. Kwamba Yesu alitwaa mwili wa kibinadamu, lakini pia Yohana 1:12 pia inazungumzia hilo swala. Sasa Yesu ni alitwaa ukamilifu ule wa kibinadamu wote. Unaposikia mwili wa kibinadamu, maana yake alitwaa ukamilifu wa kibinadamu wote. Kwa hiyo Yesu ni ishara ya ukamilifu. Yesu asingezaliwa kama kilema, asingezaliwa kama ndebile. Hiyo ni kitu ambayo haipo. Kwa hiyo Yesu ni ishara ya ukamilifu na tunapaswa kulifahamu hilo. Na hata Agano la Kale limekuwa likizungumzia mwanakondoo ambaye anamwakilisha Yesu hapaswi kuwa na doa lolote au kengeza au kilema chochote. Kwa hiyo Yesu hakuwa na kengeza, hakuwa na doa lolote, kasoro yoyote ya kibinadamu hakuwa nayo.
Sasa unataka kusema kwamba kuna mahali wanasikia siku zake sijui zilipotimia akazaliwa, alikuwa anamaanisha siku zipi yani za kutimia kwa Yesu?
Siku zilipotimia alizaliwa, ni inamaanisha ya kwamba miezi 9. Manake alikaa miezi 9 tumboni mwa mama yake Mariamu. Alikaa miezi 9. Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anaposikia watu wanasherehekea Krismasi anashangaa ama inakuwaje?
Unajua Mungu yeye anafahamu mwanzo hadi mwisho. Ni kitu ambacho anakifahamu kimetoka wapi na kinaelekea wapi. Na ni kitu ambacho anajaribu kutuepusha kupitia mafunuo. Anajaribu kutuepusha. Hadi sasa kuna watu ambao wanafunuliwa kabisa ya kwamba Krismasi haina mzizi katika Ukristo. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatuepusha tusiende huko, maana ni sherehe ambayo haimtukuzi Kristo, ila kuna mahali inatukuza.
Hii tarehe 25 mwezi wa 12.
Yeah.
Kwa nini iwe 25 mwezi wa 12?
25 mwezi wa 12, kwamba kwa nini iwe tarehe 25 mwezi wa 12, kuna historia yake.
Ina historia.
Utatujuza au ni sasa?
Nitawajuza hapo mbele kidogo.
Sawa. Ngoja tukuruhusu sasa kwenye swali mada yako uliyozungumzia kwamba Yesu ni aliruhusu Wakristo tusherekee kwa mujibu wa kile ulichokuwa umeanza kutuambia.
Kwamba je, kwamba Yesu aliagiza tusherekee Krismasi? Kwa sababu ikiwa ilikuwa ni ya muhimu kwamba siku ya kuzaliwa Yesu Kristo kama ilikuwa ni ya muhimu angeagiza. Maana kuna maagizo mengi tu aliagiza. Angeagiza. Kuna agizo la meza ya Bwana alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo angeagiza na kwamba sherekeni Krismasi au siku ya kuzaliwa kwangu kwa kunikumbuka. Lakini hakuagiza. Sasa unaanza kujiuliza. Lakini swala la pili, je, Yesu mwenyewe alisherekea? Kuna mahali popote Yesu kwenye umri wake wote wa miaka 31 kuna mahali alisherekea Krismasi?
Happy birthday Jesus.
Haipo hiyo kitu.
Happy birthday Yesu. Haikuwahi kutokea.
Haikuwahi kutokea. Haipo hicho kitu. Sehemu tu moja ambayo imeelekezwa kwamba alihudhuria kwenye sherehe ilikuwa hii ni Yohana ile sura ya 2 fungu la 11, harusi ile ya Kana, ambako alibadilisha divai kuwa alibadilisha maji kuwa divai.
Kwani kuna ubaya mtu kusherehekea siku ya kuzaliwa ama kusherehekea kwa ajili ya mtoto wake?
Kusherehekea mtu siku ya kuzaliwa hakuna ubaya, lakini inapoingizwa kwa mujibu wa ibada kwamba tunasherehekea ili kuabudu, hiyo ni kosa. Maana inakuwa haina mzizi katika neno la Mungu. Maana sisi tunaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Yesu mwenyewe katika Mathayo 4 fungu lile la 2 na la 3 na la 4 alizungumza pale akasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na Mungu amekuwa akituhamasisha tushike neno, tuache maneno, tushike neno. Sasa wakati fulani tunakuwa na maneno mengi mengi sana, hayana tija kwenye Ukristo. Tushike neno. Neno ndilo ambalo tulipewa, tuliachiwa. Kwa hiyo tushike neno. Yeah.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi kipindi hewani ni Maandiko Husema, tunazungumzia kuhusiana na Kristo kwa mtazamo wa Biblia. Je, kuna kweli wowote? Tuko na Mwalimu Ayubu Samueli ambaye anatuchambulia kinagaubaga. Mshirikishe jirani yako kwa kubofya palipoandikwa share na kisha mtafute, paste hiyo link ambayo utakuwa umeicopy. Mwalimu, tunatamani sasa tujue, maana kuna kitu ambacho tulikibakiza kuhusiana na, ulisema utatuelezea namna ilivyoanza Christmas, ilianzia wapi na hii tarehe 25 imekuwa kwaje?
Ya namna ilivyoanza Krismasi, kabla hatujaenda huko, kuna yale maswali ambayo nilianza nayo kwamba je, mitume walifundisha tusherehekee Krismasi? Utakuta hata fundisho hilo haliko kwa mitume. Mitume hawakufundisha hiyo habari. Sasa inakuwa kwaje kwamba mwenye siku yake ya kuzaliwa hana habari nayo?
Hajui.
Wale wanafunzi wake wa kwanza pia hawana habari nayo. Halafu ninyi wa karne kama ya tatu ndio mnakuja mnakumbuka, Yesu alizaliwa kweli, tusherekee. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kama kingekuwa na muhimu, basi kingelisherekewa kuanzia ile karne ya kwanza na ile miaka ya kwanza kabisa ya Kristo. Kwa hiyo ukisoma ile Waefeso ile sura ya 2 fungu la 20, Biblia inasema mmejengwa juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Anaposema mmejengwa juu ya mitume, anamaanisha tumejengwa juu ya mafundisho ya mitume na manabii. Na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, maana yake ndiye msingi. Kwa hiyo tumejengwa kwenye msingi wa mafundisho ya mitume na manabii na neno la Yesu Kristo.
Okay.
Kwa kile ambacho manabii hawakukizungumzia, kile ambacho mitume hawakukizungumzia, kile ambacho Yesu hakukifundisha, hatuna sababu ya kukiacha. Ndio ile kauli ambayo Yesu anawaambia kila pando ambalo halikupandwa na Baba litang'olewa. Kila fundisho ambalo halikuagizwa na Biblia na maandiko matakatifu Yesu hakulisemea, hilo fundisho litang'olewa. Na Wakristo wanapaswa kufahamu. Kwa nini? Kwa sababu yamekuwepo mapokeo, sio tu Christmas. Yamekuwepo mapokeo mengi katika Ukristo. Watu wanafikia hatua wanatengeneza kitu chao, wanatembea nacho. Ukiangalia misingi katika Biblia hakipo katika Biblia, na wanakwambia oh, wengine wanasema ni mafunuo ya Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia ni wapi? Hakuna. Kwa hiyo tunapaswa kumbe kujua kwamba lazima imani zetu sisi, ili tudumu kuwa salama miaka yote, ili tudumu kuwa salama miaka yote, lazima imani yetu ijengwe juu ya neno.
Kwa nini? Kwa sababu kuna tahadhari ambazo Yesu Kristo alizisema na kuna alama ambazo Yesu Kristo alisema. Ukisoma Ufunuo ile sura ya 12 fungu la 11, Yesu Kristo anasema nao wakamshinda. Huyu ni shetani anayeshindwa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo ushindi wetu uko kwenye neno. Ndio maana Yesu kumshinda shetani pale jangwani alitumia imeandikwa. Alisema imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate. Kwa nini Yesu atumie imeandikwa na huku yeye ndio yeye ndio neno? Kwa nini asiseme mkate yeye?
Nimeandika
Anasema imeandikwa, maanake anaturejesha kwenye maandiko. Kwa na sisi tutamshinda shetani kwa maandiko, sio kwa mafunuo, sio kwa neno. Maandiko yanasema nini? Hapo ndipo tutasimama kama Wakristo, kama kanisa. Sasa basi, hii Krismasi historia yake ni ipi kama ulivyouliza kwamba ina historia gani? Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 51, Yeremia 52 fungu la 31, kuna tarehe 25 inatajwa hapo. Tarehe 25
ya Christmas
sio ya Christmas inatajwa hapo.
au tusubiri tuone
Sasa Christmas imeanzia wapi? Kabla tujasoma hilo fungu, Christmas ilianza tarehe 25, usiku wa tarehe 25
mwezi wa 12.
mwezi wa 12 mwaka wa 336. Kwa Yesu ana miaka kama 300 hayupo duniani. Krismasi ndio inakwenda kuanzishwa. Ilianzishwa na nani? Ilianzishwa na kanisa Katoliki
Mm.
huko Rumi.
We.
Maskofu akiwepo na mfalme Konstantini ndiye ambaye wanaungana kufanya hivi vitu. Ilianzishwa na kanisa Katoliki. Kwa hiyo mwanzo wake ni huo. Mwanzo wake kwenye Ukristo au kuingizwa kwenye Ukristo ni huo. Na iliingizwaje sasa kwenye Ukristo?
Mm.
Iliingizwa kwa namna hii kwamba historia inaonyesha kwamba askofu huyu ambaye ndio mwanzilishi, huyu Konstantini, mfalme Konstantini ambaye ni mwanzilishi wa hivi vitu, baada ya kuwa ameamini Ukristo,
Mhm. Mm.
ameamini nusu nusu kwenye Ukristo, aliamua kufanya mapatano.
Kwa nini nusu nusu?
Tunasema nusu nusu kwa sababu mtu ambaye amemwamini Yesu kweli kweli ataiacha dunia, atamfuata Kristo.
Mm.
Lakini yeye hakuiacha dunia, yeye dunia aliingia nayo kanisani. Manake yale matambiko, zile ibada za sanamu aliingia nazo. Ndio maana leo tunaweza tukaona kwamba wenzetu wanapenda sana sanamu, na walichokifanya tu, walichokibadilisha, zamani walikuwa wanatumia sanamu za nyoka, nge na kila aina ya sanamu, lakini wamebadilisha wakatengeneza sanamu ya Yesu, sanamu ya Bikira Maria, sanamu za watakatifu. Hizo ndio wametengeneza, lakini ukweli ni kwamba zina kitu ndani yake.
Mhm.
Sasa ilipoanzishwa walitengeneza makubaliano. Tunasema waliafikiana na upagani.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wapagani walikuwa na sikukuu yao
Mhm.
ambayo ilikuwa ikisherekewa hii ya tarehe 25.
Wapagani ni ukiwa unamaanisha nini?
Wapagani, nikiwa namaanisha watu wasiomcha Mungu,
No.
walikuwa na sikukuu yao.
Mm.
Na unapozungumzia wapagani, hata taifa la Rumi lenyewe pia, ijapokuwa kiongozi wao aliamini katika Ukristo, lakini taifa lenyewe kama taifa halikuwa lote lina Ukristo.
Mm.
Ni baadhi yao tu walikuwa na Ukristo. Kwa hiyo wapagani walikuwa bado na nguvu, walikuwa na miungu, walikuwa na masanamu, na wao ikabidi waingie. Waliingia vipi?
Mhm.
Baada ya amri ya Konstantini kwamba kila mtu aliye kwenye himaya yake apumzike siku ya Jumapili, ndipo hapo mapatano yalianza wakaanza kufanya mapatano.
Mm.
Ndio maana tunaona mabadiliko fulani fulani, ikiwemo ibada hizo za masanamu kuanza kuingia makanisani, ikiwemo pia hiyo ibada ya Krismasi. Krismasi kuingia. Krismasi ilikuwa ni sherehe yao. Ndio maana ukitazama Christmas unakutana na neno Chris ambaye ni Kristo.
Christ.
Christ. Alafu kuna Mass. Unaona? Sasa Mass haijaelezwa hapa ni nini.
Lakini na Kristo tunaona hapo. Sasa ni muunganiko pale. Vimeunganika vitu viwili. Kama ingekuwa ni sikukuu ya kuzaliwa, wasingelisema Christmas.
Wangesema Besimas
Wangesema Kristo
birthday.
Day au Kristo birthday. Unaona? Au Kristo Day. Kwa hiyo ingekuwa kwenye mfumo unaoeleweka, sio huu mfumo ambao umefichwa kuna nini.
Sasa lengo la kuianzisha hii ilikuwa ni kufanyaje?
Lengo la kuanzisha ni
Wapagani kuungana na
shetani anapotaka mambo yake yawe na nguvu. Alipoona, maana mwanzo alikuwa anatembea na wapagani, alipoona Ukristo unaanza kuwa na nguvu, ili mambo ya shetani yawe na nguvu, akaamua kuingiza vitu vyake kwenye Ukristo. Na madhehebu yaliyokubali au makundi yaliyokubali ushawishi wake walipokea vile vitu na mafundisho yale walipokea, na hadi sasa wanatembea nayo na yana maana. Shetani ana maana. Shetani lengo lake ni kuabudiwa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hiyo tarehe 25 wakati wanakubaliana.
Ndio tarehe 25 wakati wanakubaliana.
25 mwezi wa
Sasa hii sherehe ya tarehe 25 mwanzo wake sasa ni upi kabisa? Mwanzo chimbuko lake. Maana hapo tunaona kwamba iliingizwa kwenye Ukristo wakati wa wapagani wakiwa wakisherekea. Kwa hiyo ilikuwa ikisherekewa na wapagani. Kwa hiyo iliingizwa tu kwenye Ukristo. Na ilipoingizwa ikaonekana kwamba ifanyike kuwa sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa. Sio Yesu, ila ni sikukuu ya kuzaliwa. Yupo ambaye alizaliwa kwenye tarehe hiyo 25. Ni nani? Maana Krismasi hii ina chimbuko lake Babeli. Kipindi cha utawala wa Nimrod zamani kabisa. Maana kutoka kwa Nimrod ndipo kumeibuka miungu yote ambayo inatukuzwa duniani. Miungu yote chimbuko lake ni Babeli.
Wale waliojenga mnara.
Babeli huko walikojenga mnara. Nimrod baada ya kufa kwake kuna ujanja ambao ulifanyika. Yule Semiramis aliyekuwa malkia wake alipata ujauzito. Alipopewa ujauzito alifanya uasherati, akaongopa kwamba mme wangu, maana zama hizo ukipata ujauzito unapigwa mawe unakufa. Wewe ni malkia afu umepataje ujauzito? Na mme wako hayupo. Kwa unapigwa mawe unakufa. Kwa akaongopa kwamba mme wangu baada ya kufa alienda kwenye jua. Kwa hiyo yeye yupo anaishi kwenye jua.
Nani sasa?
Nimrod huyo baada ya kufa kwamba akaongopa. Sasa kila jioni huwa nawasiliana naye. Sasa ile miali ilipokuwa inanipiga tumboni, nikapata kiumbe tumboni. Kwa hiyo hiki kiumbe ni kiumbe kinachotokana na Mungu Nimrod. Sasa huyu Semiramis ndiye akashawishi watu, shetani akamtumia kushawishi watu kuamini ya kwamba Nimrod yuko kwenye jua. Ndio ibada ya jua ikaanzia hapo. Hata kwenye vitabu ya Yeremia tunakutana na hiyo ibada. Ibada ya jua ikaanzia hapo. Watu wakaanza kuabudu jua. Kwa chanzo cha kuabudu jua waliamini kwamba ibada Nimrod yuko kwenye jua. Sasa Semiramis naye akazaa yule mtoto. Sasa tarehe ambayo alizaliwa mtoto ilikuwa ni tarehe 20 usiku wa tarehe 24 kuamkia tarehe 25. Hiyo tarehe 25 huo usiku wake huo.
Ndio kazaliwa huyo mtoto ambaye ametokana na
Usiku wa tarehe 24 kuamkia tarehe 25 akazaliwa huyo mtoto ambaye aliitwa Tamuz. Naona Tamuz ambaye alikuja kujulikana baadaye kwa jina la Tamuz. Kwa hiyo na yeye akajulikana ni Mungu, kwamba ni Mungu huyu, ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo na yeye ni Mungu, akatukuzwa kama Mungu.
mwana wa Mungu.
Lakini pia Semiramis naye akatukuzwa kama Mungu mke. Kwa hiyo ndio maana ibada za miungu zikaanzia hapo. Mungu mme, Mungu mke, Mungu mtoto. Zikaanzia hapo. Sasa sherehe ya Krismasi ilianza baada ya Tamuz kuzaliwa. Tamuz. Na ilienea kwenye jamii nyingi za watu kwa njia tofauti tofauti. Watu waliipokea kwa njia tofauti tofauti. Na kukua kwake imekuwa na hata kufikia kwenye namna ilipo ni kwa sababu ya watu namna walivyokuwa wakipokea na watu walivyokuwa wakizidi kuikuza na kuisherehekea, ndipo ikazidi kukua na ikapata mazingira mbalimbali ambayo inaonekana sasa, lakini baadaye ikavikwa kwenye Ukristo. Unaona? Imevikwa kwenye Ukristo kama sikukuu ya kuzaliwa Yesu, lakini si kweli kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Ukiwaleta wanazuoni wote, hakuna ambaye anaamini hivyo. Maana kuna wengine ambao wa Methodist wao wanasherehekea tarehe 7 mwezi wa kwanza. Sasa tarehe 7 mwezi wa kwanza, hawa wengine wanasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo utagundua ya kwamba hakuna ukweli, kuna kuchengana. Ni tarehe iliyotengenezwa ikawekwa pale, lakini ilikuwa na mwanzo wake. Maanake alikuwa akisherekewa kuzaliwa kwa huyo mwana wa Mungu Tamzi.
Ambayo ndo Tamzi. Sasa hii si umesema alizaliwa tarehe 24. Sasa kwa nini we?
Kuamkia tarehe 25. Maana hata Krismasi inasherekewa kuamkia tarehe 25. Wanaanza saa 6.
Kwa hiyo ndo ikawa imeanzia hapo sasa Christmas.
Kama imeanzia hapo.
Sasa vipi kuhusiana na maana mwanzoni ulizungumzia kwamba Wakristo walianza kuungana na wapagani ili washerehekee. Kwa hiyo sasa hawa waliokuwa wakiabudu miungu ndo walienda kueneza masuala ya Krismasi kwa Wakristo, ama Wakristo waliifuata?
Kiongozi wa kuingiza upagani kwenye dini ya Kikristo ni Konstantini. Mfalme Konstantini alipotengeneza mazingira ya kuwa Mkristo, akawa amefanya pawe na ushirika kati ya serikali na kanisa. Sasa serikali na kanisa ilipokuwa na ushirika, baadhi ya viongozi wa kanisa wakapata heshima serikalini. Unaona? Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa kanisa wakawa viongozi wa serikali pia. Sasa huyu ambaye ndiye alikuwa kiongozi akiongoza taifa la kipagani, alikuwa na raia ambao ni wapagani na bado walikuwa kiabudu kipagani bado. Maana hata Jumapili yenyewe, hata ibada ya Jumapili ilikuwa ni ibada, ilikuwa ni siku rasmi ya kuabudu hawa Warumi. Ilikuwa ni siku jua. Ndio maana kwa Kiingereza Jumapili inaitwa Sunday. Maana yake ni siku ya jua, siku ya Mungu jua. Kwa hiyo walikuwa wakiabudu rasmi. Kwa hiyo Ukristo ulipokuja kuingia kwao, huyu mfalme kwa kushirikiana na hawa maaskofu wa kanisa wakaamua kutangaza kwamba sisi, kwa sababu tulikuwa na siku yetu ambayo tulikuwa tunaabudu toka mwanzo, hii ndio tutaitumia kama siku ya kuabudu dini yetu ya Kristo ambayo tumeiamini. Tuachane na ile siku ya Wayahudi. Kwa hiyo wakaachana na Sabato, maana walijua kwamba Sabato ni siku ya kuabudu Wayahudi. Kwa hiyo wakasema sisi kama Wakristo tutaabudu hii siku, na kwa kuwa hii siku tulikuwa tukiitumia pia kwenye miungu yetu, na kwa sababu ilikuwa ikikubalika pia na wapagani wote walikuwa wanaikubali, kwa hiyo ikawa rahisi upagani kuingia na kukubaliana na hilo.
Okay, asante sana, asante sana. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Maandiko Husema, tunazungumzia kuhusiana na ukweli kuhusu Krismasi ndani ya Maandiko Matakatifu. Tunakaribia kuhitimisha. Mwalimu, sasa kwa maelezo hayo sasa, wanataka kumaanisha kwamba wanaosherehekea Krismasi wanafanya kosa.
Wanaosherehekea Krismasi hawako sawa. Wanafanya kitu ambacho pia hawakijui.
Sasa
Wewe fikiria vitu hivi. Mtu aliwahi kujiuliza kwamba kwa nini ni Christmas hiyo, nadhani nimezungumzia, lakini baba Christmas ni nani? Huyo anaitwa Father Christmas ni nani? Swali la msingi. Kama uliwahi kujiuliza kwamba Father Christmas ni nani? Mbona yupo kwenye Christmas?
tumebakiza dakika 2 hivi.
Lakini pia kuna mti wa Christmas, Christmas tree, nini maana yake? Lakini pia kuna mtindo wa kupeana zawadi, hii nini maana yake? Hivi vitu vimeingia, nini maana yake? Father Christmas huyu ni mtu wa kusadikika. Wanaamini ya kwamba ile tarehe 24 kuamkia tarehe 25 hupita usiku akitoa zawadi. Unaona, kwao ni mtu wa kusadikika. Unaona?
Ndio huyo kwanza.
Sasa ni mtu wa maana yake ni mtu ambaye hayupo, hajulikani. Unaona? Wanaamini ni mtu wa kusadikika ambaye hufanya hivyo vitu. Sasa swali, Ukristo hadi leo Miaka 2000 bado tunajenga imani kwa mtu wa kusadikika ambaye hatujui hata mwanzo wake ni upi. Father Christmas huyo. Unaona? Lakini ukichunguza Father Christmas ni nani, utagundua Father Christmas ndiye msimamizi wa Christmas. Yaani huyo ndiye Christmas yenyewe. Huyo Father Christmas. Yaani naweza kusemea ni mtu kutoka kuzimu. Unaona? Ni pepo.
Bwana.
Ni shetani huyo Father Christmas. Ukitaka kufuatilia habari zake utagundua haya mambo. Fuatilia tu mambo haya. Na ukikuta siku ambayo kwa sababu tunaelekea tarehe 24, 25, utakuta matangazo yote ya Krismasi hakuna mtoto Yesu. Utamkuta yupo Father Christmas na Christmas tree na jina lenyewe Christmas. Kwa nini hakuna mtoto Yesu? Maana yake ni sikukuu ambayo haina chimbuko la Kristo wala hakuna mtoto pale. Father Christmas huyo ndio mwenye Christmas yake. Na mti wa Christmas tree ni nini hicho?
Tumalizie kama dakika moja hivi, imesalia dakika 2 hivi.
Christmas tree nao una chimbuko lake. Katika kujifunza kwangu nikagundua ya kwamba huu mti wa Christmas lazima utakuwa na chimbuko. Na chimbuko lake ni wapi? Huu mti. Chimbuko lake ni pale Edeni. Ni pale Edeni. Huu mti wa Christmas. Kwa nini unawekwa kusherekewa? Ni pale Edeni. Mti huu unafananishwa na mti ule wa mema na mabaya ambao Hawa alitumia. Na ndio maana leo hii ukitaka kufuatilia vizuri utaona kuna nembo fulani ya tunda ambalo limeng'atwa, huwa inawekwa hata kwenye magari, inaitwa apple iliyong'atwa. Na hata kuna simu zimeandikwa apple limeng'atwa. Hata kuna laptop zimeandikwa apple imeng'atwa. Kuna hiyo logo inatumika katika makampuni mbalimbali, apple iliyong'atwa. Uliwahi kujiuliza kwamba apple iliyong'atwa maana yake nini?
Mimi nilidhani huenda ndio muonekano wa Apple ilivyo.
Hapana. Hii ni dalili ya kwamba kuna tunda lililiwa bustani mwa Edeni. Kwa hiyo ishara ile inachukuliwa na shetani. Ndio maana shetani hadi leo anaitwa joka la zamani. Alianzia lini, wapi kuwa joka? Alianzia pale Edeni. Na ili apple ambayo ni ishara ya lile tunda lilianzia wapi kung'atwa hadi leo? Maanake linazidi kusadikisha uovu. Shetani anatumia kama nembo yake, kama kitu cha kujitukuzia, kwamba shetani hadi leo anajitukuza kumzamisha mwanadamu dhambini. Na anajitukuza kwamba silaha yake kubwa aliyoitumia kumzamisha mwanadamu dhambini ni uongo, akishirikiana na kula lile tunda. Kwa hiyo anatumia hivyo vitu. Sasa tunapojifunza haya maswala lazima tusichukulie vitu kwa namna nyepesi. Chunguza. Usiazimishe Krismasi hujui Krismasi imetoka wapi. Krismasi ina chimbuko lake ambalo sio la Ukristo. Naomba nisome fungu la 15, Mathayo 15 fungu la 9. Mathayo 15 fungu la 9 linao ujumbe huu na tunapaswa kama Wakristo tuufahamu. 15 fungu la 9 anasema kwamba nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maana yake kwenye Ukristo sasa hivi kuna baadhi ya mafundisho ambayo kwenye madhehebu yetu huko kuna baadhi ya mafundisho ambayo si mafundisho ya kimungu. Tunamwabudu Mungu, lakini tunafuata mafundisho ya kibinadamu ambayo hayana msingi. Sasa Yesu anasema wanamwabudu bure. Maana yake hata wanaosherehekea Krismasi wakizani amezaliwa Yesu, wanasherehekea Krismasi bure. Hiyo. Lakini pia Mathayo 16 fungu la 18 anasema katika fungu la 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Mathayo 16 fungu la 18 Yesu anasema kwamba juu ya mwamba ambaye ni yeye atalijenga kanisa lake ambayo milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa Christmas nao ni mlango wa kuzimu ule. Shetani ametumia mlango huo wa Christmas kuwateka wengi kuingia kwenye dhambi. Ndio maana leo anasa zinafanyika. Leo starehe, wanywa pombe, watu wanatunza fedha, wanafanya starehe za kila namna Christmas, anasa za kila namna, uovu wa kila namna uko pale Christmas umetulia. Nyumba za wageni zote zinajaa. Christmas hiyo inasherekewa.
Kwa hiyo utagundua kwamba Ukristo, upagani ndio una nguvu kwenye Krismasi hiyo kuliko hata Ukristo. Maovu ndio yana nguvu kwenye hiyo Krismasi kuliko hata Ukristo. Kwa hiyo Krismasi sio siku ya Wakristo kusherehekea. Na namshukuru Mungu kwamba kuna baadhi hata ya makanisa ambao wamekwisha kuanza kutoka huko. Sasa katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na fungu la 10 la 14 na 15 kuna ujumbe ambao wa neno la Mungu tunaambiwa kama Wakristo. Fungu la 14 na fungu lile la 15. Biblia inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwamba Ukristo hatupaswi leo kuendelea kutupwa huku na huku kwa pepo za hila za watu. Tunachukuliwa na elimu ambazo hazina msingi kwenye Biblia. Tusiendelee kuchukuliwa na hizo elimu. Neno la Mungu linakataa. Lakini katika kile kitabu cha Timotheo ile sura ya pili fungu la tatu, sura ya pili Timotheo wa pili fungu la tatu, sura ya 3 fungu la 13, neno la Mungu linasema katika lile fungu la 13 anasema hivi, anasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi na kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Ujumbe huu leo tumejifunza, lakini kuna watu ambao bado hawataamini, wataendelea kukubali kubaki katika uongo. Sasa Biblia inasema kwamba unapoamua kumfuata, kuacha uongo na kufuata kweli, nenda wewe kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu siku ukisubiria kwamba labda kanisa langu litabadilika, liache kusherehekea Krismasi, unaweza usione hiyo habari. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema watu wabaya na wadanganyaji wataendelea kudanganya na kudanganyika. Kwa hiyo kuna watu ambao watazidi kuendelea kudanganyika. Usikubali kutembea na watu ambao wamekubali kuendelea kudanganyika. Ikiwa uko katika kanisa ambalo wanasherehekea Krismasi, usikubali kuendelea kukaa katika dhehebu ambalo watu wamekubali kuendelea kudanganyika. Neno la Mungu linatuambia tutoke huko. Lakini wito wa Mungu kwa kila mtu na kwa makanisa ni nini? Ukisoma Ufunuo 14 fungu la 4, anasema tokeni kwake enyi watu wangu.
18.
18 fungu la 4. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Mungu anaita watu, anaita makanisa kutoka Babeli, kutoka kwenye mafundisho ya uongo. Makanisa yanapaswa kuachilia, maana hivi vitu vyote Krismasi vinatokea Rumi, Romani huko. Sasa tutoke kwenye mafundisho ya Romani, maana bado hadi leo kuna watu wameshikilia mafundisho hayo ambayo lengo lake hayawapatii wokovu, yanawasaidia kupotea. Sasa Yesu anasema tokeni kwake enyi watu wangu, tuachane. Ni wakati wa makanisa na watu kuamka, kuachana na mapokeo ya Katoliki, kuachana na mapokeo ya Romani. Tunajua hiki kitu hakiko sawa, tukiache, tusitembee nacho, labda kama tumekubali kupotea. Sasa niwatie moyo wa tazamaji ya kwamba Mungu anatamani umfuate na uishike ile kweli katika kifungo cha upendo. Usikubali kuendelea kuaminishwa kitu ambacho hakiko sahihi. Krismasi siyo siku ya kuzaliwa Kristo, ni siku ambayo iliingizwa katika Ukristo. Kwa hiyo tunapaswa tutembee katika ile kweli.
Naam, asante sana mwalimu kwa muda ambao umetumia na maelezo ni mengi, lakini pia yote.